Leo na habari njema, Yesu anafungua. Haijalishi unapita hali gani, Yesu Kristo anafungua. Haijalishi umelogwa kupindukia, Yesu Kristo anafungua. Haijalishi aliyekuloga amefariki, Yesu Kristo anafungua. Haleluya, haleluya. Vizuri sana. Kwa hiyo somo letu linasema shetani anafunga, lakini Yesu anafungua. Hebu sema Yesu anafungua.
Yesu anafungua.
Sema tena.
Yesu anafungua.
Kwa sauti kubwa.
Yesu anafungua.
Kwa nguvu zaidi.
Yesu anafungua.
Mwambie umekaa hapo, mwambie Yesu anafungua.
Yesu anafungua.
Mwangalie usoni, usiangalie mimi. Mwangalie, mwambie Yesu anafungua.
Yesu anafungua.
Unajua wengine wagumu kuelewa mpaka umtikise hivi ndio anaamka. Na mwingine amekaa hapo kumbe amelala usingizi. Kuna mtu mwingine amekaa lakini kiroho amelala kabisa, anakoroma kabisa, hajitambui. Mwambie Yesu anafungua.
Yesu anafungua.
Haleluya. Ndugu zangu hapa duniani, shetani anaweza kufunga. Shetani anaweza kufunga kabisa. Anaweza akamfunga mtu kabisa. Shetani anaweza akamfunga mtu kabisa. Akafunga afya ya mtu, anaweza akafunga ndoa ya mtu, ndoa ikafungwa, ndoa ikawa haieleweki, kumbe shetani kaifunga ndoa. Anaweza akafunga uchumba wa mtu ili mtu haolewi wala afikie hatima ya ndoa, kumbe uchumba umefungwa. Anaweza akafunga biashara, akafunga biashara. Wateja wakija wanakwenda duka la kushoto na duka la kulia, la wewe pale hawaji. Kumbe shetani anaweza akafunga kabisa. Amen, amen.
Amen.
Shetani anaweza akafunga mikono ya mtu isishike hela. Shetani anaweza akafunga akili ya mtu isifanye kazi vizuri. Anaweza akafunga ufahamu wa mtu. Shetani anaweza akafunga tumbo la uzazi. Miaka inakwenda kwenye ndoa, unashangaa hauzai. Miaka inakwenda na kwenda na kwenda mpaka unafikia bibi, lakini huna mjukuu. Kumbe shetani anaweza akafunga nini? Tumbo. Anaweza akafunga miguu yako. Anaweza akafunga kifua. Anaweza akafunga mgongo. Shetani anaweza akafunga. Lakini ashukuriwe Mungu aliye juu. Mungu anafungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Yesu Kristo anafungua. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba shetani anafunga, lakini Mungu akaona hawa watu hawa ili niwakomboe hawa nifanyeje? Nimtume mwanangu mpendwa wangu ambaye Yesu Kristo akakubali kuja kwa namna ya kibinadamu, akakubali kukaa kwenye tumbo la Mariamu, akakubali kukaa miezi 9 ndani ya tumbo la Mariamu, na baada ya hapo akakubali kuzaliwa kama binadamu wengine, akakubali kuishi kama binadamu wengine, akakubali kucheza cheza kama katoto, kama watoto wengine, lakini kumbe ni Mungu. Akakubali kufanya michezo ya kitoto kitoto. Unakuona vitoto vimekaa pale 10 na Yesu yuko pale anacheza chezea mdongo. Amen, amen. Katikati ya watoto 10, kumbe Yesu Kristo yuko pale, Mungu. Ndio maana akasema akajishusha naam mpaka mauti ya msalaba. Akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Yaani akakubali kushuka kwenye ile namna ya kibinadamu. Kupitia hali ya kibinadamu apate kumkomboa mwanadamu. Katika hali ya kibinadamu apate kutembea na wewe. Katika hali ya kibinadamu apate kuzungumza na watu. Yesu Kristo angekuja kama na uungu wake vile vile, hakuna angeweza kukaa pamoja naye. Maandiko yanasema mwanadamu hawezi akamwona Mungu na akaishi. Maana yake ukimwona Mungu unatakiwa ufariki dunia. Ndio maana akakubali Yesu ashuke kwa namna ya kibinadamu ili awe karibu na wanadamu. Ili awe karibu na wanadamu. Ndio maana Yesu akazaliwa, Yesu akaishi, Yesu akala, Yesu akaoga, Yesu akacheka, Yesu akakasirika, Yesu yani akavaa nguo kama ulivyo wewe. Kama ulivyo wewe. Ana kiu ya maji, anaenda kwenye mtindo wa maji, anachota maji, anakunywa. Njaa inamwambia mama, njaa inauma, lakini Mungu huyo. Usiwaze kwamba Yesu eti alizuka tu mwana wa damu. No, kazaliwa kabisa kama ulivyozaliwa wewe na mimi. Amen, amen.
Akakubali kujishusha hivyo ili apate leo kutuponya magonjwa. Na hakika yake leo uliyefungwa leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Na hakika leo uliologwa leo unakombolewa kwa jina la Yesu. Mtikise mwenzako mwambie leo unakombolewa kwa jina la Yesu. Mwambie unakombolewa kwa jina la Yesu. Hey! Unaona, kwa hiyo akakubali. Wewe waza, wewe waza. Mungu mkuu wa mbinguni, Mungu yani Mungu kabisa wa mbinguni, Mungu muweza wa yote, aliumba kila kitu, bahari, milima, mabonde, wanyama, misitu, kila kitu. Lakini Mungu huyo akakubali kuingia kwenye tumbo la Mariamu miezi 9, akazaliwa kama watoto wengine, kama ulivyo wewe ulivyozaliwa. Baada ya kuzaliwa akaishi kitoto vile vile, anavishwa pampas, anaogeshwa, analishwa, makuzi vile vile kama ulivyo wewe na mimi, makuzi yale yale. Mpaka nafika hatua anaweza kutumwa, Yesu leta maji, Yesu fagia, Yesu, Yesu, Yesu. Alifikia umri kidogo mkubwa mkubwa kidogo, akaanza kufanya kazi ya kampenta na babake Yusufu. Kwa hiyo watu waleta tenda pale, tenda za kutengeneza meza, na Yesu naye ameshika nyundo pale kaka, kaka, na baba yake ili wapate ugali kula. Alafu wewe kufanya kazi hutaki, utakuja deso deso. Yesu na babake wanapiga kampenta meza ya wanaleta meza. Wanaitwa Bwana Yesu nani Yusufu, basi mje mwezeke nyumba yangu pale. Wanakuja wanawezeka nyumba, wanapiga bati kaka kaka. Yesu yuko pale. Haleluya. Haleluya. Ndio maana usimdharau mtu yeyote. Mungu ana kawaida kuwatoa watu wa chini, watu wanyonge, ili kuwaaibisha watu wenye nguvu. Amen, amen. Leo Bwana kuponya kwa jina la Yesu. Leo Bwana kuponya kwa jina la Yesu. Aponye afya yako, aponye ndoa yako, aponye watoto wako, aponye biashara yako, aponye nyumba yako. Bwana kuponye kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, mwambie leo unafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Mwambie unakombolewa kwa jina la Yesu. Unaona? Kwa hiyo Yesu akakubali kwenye hali hiyo ili leo apate kutukomboa. Ndio maana ulimwenguni kote jina la Yesu linahubiriwa. Ulimwenguni kote watu wanakombolewa. Ulimwenguni kote watu wanasamehewa. Ulimwenguni kote watu wanapata msamaha wa dhambi. Watu wanaponywa magonjwa. Watu wanabarikiwa. Watu wanainuliwa kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini Yesu huyo yeye alikuwa kama ulivyo wewe. Kazaliwa, kaishi, lakini taratibu taratibu mpaka ile siku ya alifika umri wa miaka 30 akabatizwa. Alipobatizwa, kuanzia hapo Yesu akageuzwa akawa mtu mwingine. Akaingia kwenye anga za kiungu wake sasa. Haleluya. Ndio maana kuanzia toka azaliwe mpaka miaka 30 Yesu hakufanya kazi yoyote. Akawa ni binadamu wa kawaida. Lakini baada ile miaka 30 alipobatizwa tu, Roho wa Mungu akashuka juu yake kwa mfano wa njiwa, na sauti ikatoka mbinguni, huyu mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Kutoka hapo maandiko yanasema Roho wa Mungu akamchukua Yesu akampeleka nyikani ili wasichape na shetani. Amen, amen. Kuanzia hapo ndipo maajabu yakaanza kutokea. Anatembea juu ya maji, anafufua wafu, anaponya kila aina ya matatizo ya watu. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu kabisa kabisa anafungua. Alifungua jana, anafungua leo, anafungua na kesho. Amen. Kwa hiyo usio na shaka, Yesu yupo leo atakufungua. Ndio kile mwenzako kumwambia usio na shaka, leo Yesu atakufungua leo. Mwambie usio na shaka, Yesu atakufungua leo. Tuanze maandiko yetu. Soma Luka sura 13 10 hadi 17. Imeandikwa Luka sura 13 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 17 imeandikwa. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo udhaifu. Pepo wa nini? Wa udhaifu, muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka hii na miaka hii, miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Amen, amen. Amen, amen. Hebu mpe Yesu makofi kwanza hapo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ongeza vigelegele. Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi au katika hekalu. Kwa mfano hili jengo unaweza kaita sinagogi, sawa, unaweza kaita hekalu, sawa. Amen, amen. Maana ni nyumba kufanyia ibada. Haijalishi misikiti, haijalishi makanisa, lakini nyumba kufanya nini? Ibada. Sasa ni kama hapa kwamba Yesu anafundisha, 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 lakini kwenye kufundisha akamwona mama na kibiongo amelogwa na akalogeka, mgongo kapinda, baadaye atembea amenyoka, anatembea ameinama, anatembea anaenda chooni ameinama, anarudi ameinama, anaenda huku. Yesu akamwangalia akaona, huyu mama wamewekea mzigo kwenye mgongo, wakamwekea mzigo kwamba shetani kafunga mgongo wake. Yesu akamfuata yule mama, akaweka mkono wake juu ya yule mama, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Na mara hiyo maandiko anasema mgongo ukafyatuka fya, akanyoka, akatembea kama kawaida. Na watu wote wakafurahi, watu wote wakafurahi kwa sababu yule mama amepona udhaifu wake. Alipopona tu watu wanashangilia, watu wanafurahi. Wakainuka wazee wa dini, wakainuka wazee wa dini, Mafarisayo na Masadukayo, ni wasomi wa Torati ya Musa, wameshika sheria ya Musa. Yaani wao wamekamata sheria kulikoni kumkamata Mungu. Amen, amen. Kimsingi kwa ni wivu tu yule. Wakamekasirika, wakasema, sikilizeni, kuna siku sita zifaazo kutenda kazi, njoni mponywe katika siku hizo, sio siku ya Sabato. Yaani kipindi kile siku ya Sabato wanaiheshimu, si kawaida kwamba Sabato hautakiwi hata kutembea masafa marefu. Sabato inatakiwa hata kufanya kazi siku ya Sabato, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Amen, amen. Amen, amen. Lakini Yesu akawakemea. Yesu akawakemea. Akamwambia, enyi wanafiki, enyi wanafiki, je, punda wako au ng'ombe wako huwezi kumfungua siku ya Sabato na kumnywesha? Utamfungisha afunge bila kula? Kama sio unafiki huo. Amen, amen. Unapata pointi. Kumbe unapokuwa umefungwa kuna watu wanakufurahia. Unapokuwa umelogwa kuna watu wanakufurahia. Unapokuwa hujaolewa kuna watu wanakufurahia. Unapokuwa hauzai kwenye ndoa yako kuna watu wanakufurahia. Unapokuwa unakaa bila kuwa na nyumba yako kuna watu wanakufurahia. Yaani nataka upange mpaka we babu we bibi nyumba za kupanga. Ukisikia tumepata nafasi kununua kiwanja fulani wanakasirika. Wakiwa wamepata magonjwa wanakasirika. Wakiwa wamechumbiwa wanakasirika. Wakiona tu kuna dalili fulani ya kufanikiwa wanakasirika. Leo kama Bwana aishivyo, wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe kwa jina la Yesu. Hebu sema pigwa, ewe adui yangu, kwa jina la Yesu. Amen. Hapa Yesu akawauliza, akawaambia, enyi wanafiki, wazi wazi, yaani uso kwa uso Bwana anapasua. Mara nyingi ni Farisayo akasema hapa, akasema, yaani ngoja niwaambie, mna vihelehele sana. Mnaona Jumapili siku ya kufunguana funguana, mje kufunguana siku za Jumatatu. Wewe Jumatatu tunafanya kazi tupate ugali. Amen. Jumanne tuko busy tupate ugali. Jumatano tuko busy kupata ugali. Alhamisi kupata ugali. Ijumaa tuko busy. Jumapili ndio Bwana amesema tuje tufunguane.
Tuponywe, tuje tubarikiwe, tuje tumwone Bwana. Haleluya! Bwana akawaambia, ewe mnafiki, enyi wanafiki. Kumbe watu wasiopenda maisha yako ni wanafiki. Kumbe watu wanaotaka usifanikiwe wale ni wanafiki. Wanaotaka usipone magonjwa yako ni wanafiki. Wasiopenda usizae ni wanafiki. Wasiopenda usiolewe ni wanafiki. Wasiopenda usifanikiwe ni wanafiki. Wapigwa! Maneno sio yangu, ya Yesu. Ni wanafiki. Alafu anamgeuza Yesu pande moja tu. Ah, Yesu ni mpole, Yesu ni mpole. Hapa Yesu awapasulia uso kwa uso. Enyi wanafiki. Enyi wanafiki. Haleluya! Lakini leo na habari njema. Uliyefungwa, Mungu aliye hai atakufungua kwa jina la Yesu. Mungu hapendi uteseke wewe. Mungu hapendi uwe na huzuni wewe. Mungu hapendi uwe na maisha ajabu ajabu wewe. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka uolewe. Mungu anataka uzae. Mungu anataka umiliki. Mungu anataka uinuke. Mungu anataka uwe na furaha. Mungu anataka uenjoy. Mungu anataka ubarikiwe. Hey, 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 hey. Barikiwa kwa jina la Yesu. Barikiwa, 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 barikiwa. Barikiwa, barikiwa, barikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Geuka mwenzako, mwambie leo nabarikiwa. Mtikise, mwambie leo nafunguliwa leo. Kama hutaki utakuwa wale wale. Wakina nani? Wanafiki. Ukiona mtu hakutakii mema, unasema tu aliyosema Bwana hawa, ni wanafiki. Ukiona mtu anaweka kiwingu mbele yako, unasema tu ni mnafiki. Hey! Haijalishi papa, haijalishi popo, haijalishi askofu, haijalishi mchungaji, haijalishi mama kanisa au baba kanisa, haijalishi mwombaji, haijalishi mwimbaji, ni mnafiki tu kwa jina la Yesu. Hey! Wapigwe! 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 Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo, mnafiki yoyote anayepinga maisha yangu, naagiza apigwe leo. Naagiza apigwe leo. Naagiza apigwe leo. Natuma malaika wa upigaji akawatandike wanafiki wote wanaotesa maisha yangu kwa jina la Yesu. Natuma malaika ukawatandike wanafiki wote wanaonizuia nisiwe na furaha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wapigwe, wapandwe, waharibiwe wanafiki wote kwa jina la Yesu. Wanaotegemea uchawi, wanaotegemea tunguli, wanaotegemea hirizi, wapigwe, wapandwe, waharibiwe kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi. Nakataa mabaya, nakataa mabaya, nakataa mabaya, nakataa magonjwa, nakataa vifungo kwa jina la Yesu. Navunja kila vifungo vya shetani, vya kichawi, navunja kila vifungo vya kila aina, ninavivunja, ninaviharibu, ninavibomoa kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Vifungo viharibiwe kwa jina la Yesu. Magonjwa yaharibiwe kwa jina la Yesu. Mateso yaharibiwe kwa jina la Yesu. Uchawi uharibiwe kwa jina la Yesu. Uvimbe uharibiwe kwa jina la Yesu. Mapepo yaharibiwe kwa jina la Yesu. Wanafiki waharibiwe kwa jina la Yesu. Waliofunga waharibiwe kwa jina la Yesu. Hebu sema naharibu, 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 naharibu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Umeona? Kwa hiyo kumbe shetani anaweza kumfunga mtu, lakini Yesu anafungua. Yaani hapa Bwana, hapa tunamfurahia Bwana Yesu. Tunamfurahia Bwana. Shetani anafunga, wachawi wanafunga, mapepo yanafunga, majini yanafunga, vigwengo vinafunga, waganga wanafunga, waganga kienyeji wanafunga watu, japo na itikadi kama kusaidia, wanafunga watu.
Mimi kuna watu wengi nimewaombea kwa kuwarudisha msukule. Wanasema kabisa nilikuwa kwa mganga kienyeji. Wakati natumikia kanisa kule Mbagala, kuna dada moja mwalimu kabisa, mwalimu wa sekondari. Amen. Lakini mgonjwa. Siku nikamwombea, mwombea, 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 ilikuwa ni kopusheni za ajabu. Baada hapo akarudisha. Alirudi tayari akaanza kushukuru. Oh, asante. Kwanza akashtuka. Hey, hapa wapi? Kaambia hapa ni Mbagala kanisani. Hapa ni Mbagala. Eti hapa ni wapi? Hapa ni Mbagala kanisani. Kwani wewe ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa Singida porini huko. Kwa kule porini kule kuna mto mmoja umetoka mlimani hivi yanashuka chini kwenye chemchemi, yani maji yanatoka juu kama kwenye kimlima hivi. Yanashuka chini. Sasa maji yanaposhukia pale, yeye ndo kawekwa pale. Yeye ndo kawekwa pale. Yaani maji yakishuka maji pale chini wameweka yeye pale. Sababu ya kuwekwa pale, akasema mimi nilikuwa naumwa, mwalimu mwenzangu akaniambia twende kwa mtaalamu. Twende kwa fundi. Twende kwa fundi. Basi tukaondoka, tukaenda kwa fundi, kwa mganga kienyeji, kwa mganga au mganga kishenzi. Wakaenda kule. Kwenda kwa mganga akasema okay, all right, mlale leo hapa, kesho tuamke alfajiri. Dawa tunapikia huko porini. Tunapikia wapi? Porini. Wakaondoka saa 10 hao safari, mganga, rafiki yake na huyo mwalimu. Watu kama wanne. Mganga alikuwa na msaidizi wake wa kazi. Wanakata mbuga, kata mbuga msitu, kata mbuga msitu, kata mbuga msitu mpaka wakaingia huko kwenye ule mto ile. Wakafika pale kwa pembeni ya mto, akateza madawa yake pale tayari, akamuingiza pale. Akamuingiza pale kwenye pale panaposhukia maji. Amefika pale.